Habari za jioni. Siku ya leo nataka kuongelea kuhusiana na community au jumuiya na pia nitaongelea kwa nini binadamu wanahitaji kuwa sehemu ya jumuiya au kuwa na jumuiya ambayo inaweza ikawasaidia pindi watakapokuwa wanahitaji msaada kutoka kwenye jumuiya. Lakini pia nitakueleza ni namna gani ambavyo jumuiya zinakumbana na changamoto mbalimbali ambazo zinapelekea binadamu kuhitaji kuishi pamoja, na kwamba nitakuonyesha ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaishi peke yake bila kuhitaji jamii au jumuiya ambayo ni msaada tosha. Hata Mwenyezi Mungu alivyokuwa anatuumba alikuwa anataka tuishi katika jumuiya, katika umoja, katika upendo, katika mshikamano. Na nitakuonyesha ambavyo hizo changamoto zinakuwa zinatatuliwa, ambapo kunakuwa kuna mifumo ambayo ni rasmi na ile ambayo sio rasmi ambayo inakuwa imetengenezwa na taifa kwa ujumla au ile jamii nzima kwa ujumla. Na nitakuonyesha changamoto zilizopo. Baada ya kuona changamoto zilizopo, tutaona sasa watu huwa wanafanyaje, kwamba je, hizi changamoto zipo, lakini watu unakuta kwamba wanakuwa wanaenda kwenye ile mifumo ambayo sio rasmi, lakini ile na yenyewe inakuwa na changamoto mbalimbali. Then nitakuonyesha sasa solution ambayo sasa ni ya muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba hizi jamii zinakuwa zinastawi, jamii zinakuwa zinafika mbali na kuweza kukamilisha malengo yake. Na nitakuonyesha mfumo wa teknolojia ya kisasa ambayo ni kama mwarobaini au ni dawa au ni tiba ya yale matatizo ambayo yapo katika jamii zetu kwa ujumla, kwa sababu teknolojia siku zote huwa inakuwa inaleta solution, lakini pia ni fursa kwa wanajamii kuweza kujipatia kipato endelevu, kuweza kujikwamua kutoka katika umaskini, lakini pia wanajamii kuweza kuinua uchumi wao na kuweza kukabiliana na tatizo mbalimbali. Kwa hiyo nitaanza presentation yangu kwa kusema kwamba jamii sio jengo au sio sehemu au sio taasisi, ila kwa sababu mnaweza mkaa kwenye taasisi moja lakini hata hamfahamiani, au mnaweza mkakaa katika jengo moja lakini hamfahamiani wala hamsaidiani. Ila jumuiya ambayo nataka kuongelea siku ya leo ni ile jumuiya ambayo ina yale mahusiano mazuri, inakuwa ina umoja, inakuwa na upendo na ile hisia ya mshikamano. Hiyo ndo ambayo nataka kuongelea. Jamii ni ile hisia, jamii ni mahusiano. Sasa haya mahusiano yanapokuwa mazuri ndio yanayowaunganisha wale watu kutengeneza ile jumuiya ambayo wanaweza wakafikia malengo yao ambayo wamejipangia. Sasa zile hisia ambazo nakuwa naongelea ni ile hisia ya watu kuaminiana, ile trust, mtu kujiona kama sehemu, yani sehemu ya ile jamii, na pia mtu kuona kuna usalama kuwepo katika ile jumuiya ambayo au jamii ambayo yeye yupo, lakini kuwepo kuna watu kila mmoja kumjali mwenzake. Sasa hivi vitu vinapokuwepo ndipo vinapokuwa vinatengeneza ile community au ile jumuiya ambayo nataka kuiongelea leo. Na hivi vitu vinapokuwepo, basi wale wanajumuiya wanaweza kukabiliana na changamoto zozote kwa pamoja, kwa sababu panapokuwa na wawili na watatu wanapounganika hakuna kinachoweza kuwashinda, na wanaweza kukabiliana kabisa na hizo changamoto, lakini pia wanaweza wakafikia malengo ambayo wanakuwa wamejiwekea. Sasa hiyo community au huo uhusiano mara nyingi unakuwepo katika familia, mara nyingi unakuwepo katika wale wenzako ambao mna mahusiano mazuri au marafiki ambao wapo sasa hivi, lakini pia kuna vikundi ambavyo mtu yupo ambavyo Wanakuwa wana interest sawa, wanaweza kawa labda ni wanafunzi ambao wako darasani, au wanaweza wakawa ni watu ambao katika mtaani sehemu moja, kikundi cha wanamichezo, vyama mbalimbali, ambapo ile interest ambayo inawaunganisha basi inawafanya watengeneze mahusiano mazuri, watengeneze ule umoja. Sasa pia kuna marafiki wa zamani. Kwa hiyo hiki kitu kinaweza kikawa ni sehemu ya watu kushiriki pamoja katika shida, kushiriki pamoja katika raha. Sasa kusipokuwepo na hayo mahusiano, pale kunakuwa hamna ile jumuiya ambayo nataka kuelezea sasa. Sasa hii jumuiya ni kwa nini watu wanahitaji kuwepo kwa jumuiya kama hii, kuwepo na mshikamano, kuwepo kuna sehemu ambapo kuna upendo, kuna kila mmoja anamjali mwenzake. Tunahitaji kitu kama hiki kwa sababu binadamu namna alivyoumbwa, kuna udhaifu ambao binadamu wanao. Yani wanasema binadamu sio perfect, hajakamilika. Na kwa sababu hatujakamilika ndio maana tunakamilishana. Sasa ni kwamba mtu haijalishi una kipato kikubwa namna gani, haijalishi una nguvu nyingi kiasi gani, ni kwamba hauwezi ukajua kesho yako. Sasa kwa kutokana na uwezi ukajua kesho yako, kuna watu ambao walikuwa wako juu sana, lakini kesho yake ni kwamba unakuta amerudi chini na anakuwa anahitaji msaada wa jamii. Naweza nikatoa mfano. Kwa mfano, mtu anavyoandaa sherehe hawezi kusherehekea mwenyewe, anahitaji jamii iweze ikasherehekea naye. Mtu anavyokuwa na msiba hawezi kuzika mwenyewe, anahitaji jamii kuweza kumsaidia. Mtu anaweza akapata ajali, hata kama una fedha namna gani, gari linawaka moto, utahitaji ile jamii ije ikusaidie na ikuokoe. Kwa hiyo kuna wakati ambapo mtu unakuwa jamii unahitaji. Unapokuwa ni mfanyabiashara, huwezi ukakwepa jamii kwa sababu jamii unahitaji waje wanunue bidhaa zako. Ukiwa ni msanii, huwezi ukasema kwamba unaenda kinyume na jamii. Jamii unaihitaji ili iweze ikatumia kazi zako, iweze ikaangalia sanaa yako na iweze ikakusapoti. Kwa hiyo jamii kama jamii inapounganika inakuwa na nguvu na inakuwa inafanya mambo makubwa sana ambayo yanaweza yakaleta mafanikio makubwa sana, na kuweza watu kwa pamoja kwa kushirikiana wanaweza kafika mbali. Lakini pia katika jamii kuna changamoto mbalimbali, kwa mfano changamoto ile ya changamoto ya ukosefu wa ajira. Unakuta kwamba mtu mmoja hawezi kutatua hii changamoto, jamii nzima inahitajika kuweza kutengeneza mifumo kuwasaidia watu kupata ajira. Lakini pia kwa pale ambapo ajira inakuwa imekosekana, basi wazazi, ndugu, marafiki kusaidia wale vijana ambao wana ajira. Lakini kuna matatizo kama ya magonjwa. Magonjwa yanapotokea kunakuwa kuna gharama kubwa za matibabu. Hivyo basi yule mtu anayeumwa anahitaji msaada wa jamii nzima au community, ile jumuiya anayokuwepo, anaenda kuwafuata, wanamsaidia. Lakini kuna vifo vinatokea, kuna watu wanapoteza wazazi, kwa hiyo wale watoto yatima huwa wanahitaji msaada. Kunapotokea matatizo kama tetemeko la ardhi, matatizo kama kiangazi, matatizo kama mafuriko, na majanga mbalimbali ya magonjwa au vita vya wenyewe kwa wenyewe, unakuta kwamba kunahitajika jamii ya kuweza kuenda kusaidia, kutoa msaada, mashirika ya wakimbizi duniani, mashirika ya Umoja wa Mataifa, yote kwa pamoja unakuta kwamba hatuwezi tukaishi wenyewe kwa sababu hatuwezi tukajua kesho yetu ikoje. Hivyo ni muhimu sana jamii kuwa pamoja na jamii kuimarika. Sasa baada ya kutambua kwamba kuna matatizo mbalimbali ambayo yanaikumba jamii na haya matatizo yanasababisha wanajamii kuweza kuwa maskini, wanajamii wengine hata kufa, wanajamii hata wengine kushindwa kusurvive na kuweza kuendelea mbele katika maisha yao. Hivyo basi jamii inakuwa imetengeneza mifumo ambayo wanajamii wanaweza wakaitumia, ambayo inaweza ikawaondoa katika majanga mbalimbali yanayowakabili, lakini pia inaweza ikawasaidia wao kushirikiana, kama ni kuondoa umaskini au kuweza kuinua uchumi au kuleta kitu fulani katika jamii, kusaidiana katika elimu, kusaidiana katika uzalishaji na vitu kama vile. Sasa jamii inatengeneza mwamvuli kama huu, kama mwamvuli ambavyo unamkinga mtu na mvua, basi huu mwamvuli ambao ndio jamii unakuwa unatengeneza kitu kitaalamu watu wanaita hifadhi ya jamii. Kuna support au kuna umoja au kuna mfumo ambao unaweza ukawasaidia, na watu wote katika jamii hawawezi kwenda au kuishi bila jamii. Ndio maana unaona hapa kuna watu vilema, kuna watu wa mama wenye watoto wadogo, kuna watoto yatima, kuna watu ambao katika familia, kuna wazee, kuna wajawazito, kuna vijana wanaofanya kazi. Wote kwa pamoja, wote wanakuwa wanaingia katika mfumo ambao unakuwa unawasaidia. Sasa hii mifumo, ipo mifumo ambayo ni rasmi na ipo mifumo ambayo sio rasmi kama utakavyotazama hapa. Sasa ile mifumo ambayo iko rasmi inakuwa inafanya kazi kubwa sana, na mara nyingi hii hapa taifa kama taifa inakuwa imeitengeneza kwa ajili ya kuwasaidia watu katika shida mbalimbali. Lakini sasa kuna changamoto nyingi sana ambazo hii mifumo ambayo ni rasmi inakuwa inaipitia, ambapo kubwa sana ni kwamba haiwezi ikawafikia watu wote. Ile coverage yake inakuwa ni ndogo sana kiasi kwamba hata unapokuwa unaangalia ile kwenye ripoti mbalimbali, labda ripoti ya shirika la kazi duniani ILO au ripoti mbalimbali za Benki ya Dunia World Bank, utakuja kuona nchi nyingi sana sana sasa za Afrika, zaidi ya 90% za wananchi wake unakuta hawapo katika ile mifumo rasmi. Kwa mfano, watu wengi sana hawawezi kupata pension, watu wengi sana hawawezi kupata mafao ya ujauzito, ile maternity benefit. Kuna watu wengine wakiumia kazini hakuna chochote anachoweza, hakuna mfumo wa kuweza kumsaidia anapokuwa mlemavu. Watu wengi sana hawana bima ya afya. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba ile coverage yake ni ndogo, lakini watu wanakuwa wanahitaji hizo huduma, wanakuwa wanahitaji kupata sapoti ya taifa au mifumo ambayo iko rasmi ya kuweza kuwasaidia pindi wanapokuwa wanakutana na matatizo mbalimbali. Sasa hawa watu zaidi ya 90% mara nyingi huwa kimbilio lao ni katika vikundi, kimbilio lao ni katika ile mifumo ambayo sio rasmi, ile mifumo ambayo inawaunganisha watu wote, inawapokea watu wote, ambapo katika jitihada zao, katika yale mahusiano ambayo nimeongelea hapo mwanzo, wanaweza wakayatumia kwa ajili ya kujikwamua, kwa ajili ya kusaidia na kukabiliana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa na wakina mama wanapokuwa wameunganika kwa pamoja, wanaweza wakafanya miradi mbalimbali ambayo inaweza kuwasaidia kuwainua kiuchumi, lakini pia wanaweza kapeana elimu, wanaweza wakasaidiana katika changamoto mbalimbali za maisha. Na unapokuwa unawasaidia wamama, unakuwa umewasaidia watoto, unakuwa umesaidia jamii, unakuwa umewasaidia wazazi wao ambao ni wazee. Unapokuwa umewasaidia wababa, unakuwa umewasaidia familia zao, umewasaidia wake zao, umewasaidia watoto wao, umewasaidia wategemezi wao. Unapokuwa umewasaidia vijana, unakuwa umepunguza mzigo kwa wazazi, lakini pia wale vijana wanakuwa wamepata msaada tosha. Lakini kwa hiyo hiyo mifumo ambayo sio rasmi ndio kimbilio lao. Ipo mingi sana ambayo ipo ya vikundi mbalimbali. Kuna vikundi vidogo vidogo vya wafanyabiashara, kuna vikundi vya wamama, kuna vikundi vya wakaka, kuna vikundi vya wababa, wasichana mbalimbali wapo na vikundi ambavyo vinakuwa vinawasaidia. Na sasa hivi katika nchi nyingi sana za Afrika hivi vitu, hizi jamii zimeweza au jumuiya zimeweza kuwa ni msaada mkubwa sana kuweza kuwasaidia wananchi. Lakini sasa hizi jumuiya zinakuwa zinakumbana na changamoto nyingi, lakini kama nitakavyokuwa naziorodhesha hapa, changamoto ya kwanza, kunakuwa hakuna ile usawa katika kuchangia, kwa sababu hii mifumo sio rasmi na organization yake sio kubwa sana.
Utakuta kwamba inakuwa ni ngumu sana ile kuwalazimisha watu kushiriki katika kuchangia pale wanapokuwa wanahitajika kuchangia fedha au wanapotakiwa kuchangia kushiriki katika majukumu mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia ile jamii. Unakuta watu wengi sana wanakuwa wanakwepa. Sasa wanavyokuwa wanakwepa, kwa sababu huwezi ukamfunga mtu kwa sababu ameshindwa labda kuchangia ujenzi wa shule, au mtu ameshindwa kuchangia rambirambi, au ameshindwa kuchangia harusi, au ameshindwa kushiriki katika kusomesha watoto, amini kuchangia michango labda kwa ajili ya kusomesha, kupeleka watoto chuo. Ni kwamba huwezi ukamshtaki yule mtu, huwezi ukamfunga kwa sababu ile mifumo sio rasmi. Lakini ile mifumo ambayo iko rasmi, kwa mfano mifumo ambayo kuna mifumo ile mifuko ya pension, kama mwajiri asipopeleka michango anaweza akashtakiwa, au sheria inampasa yeye, inamlazimisha yeye kuweza kuchangia. Sasa kwa hiyo haya mazingira kunakuwa hamna usawa, sio tu katika kuchangia au katika kushiriki, bali pia kunakuwa hamna usawa katika kupokea misaada au huduma mbalimbali. Kuna watu wengine wanakuwa wanapata shida, watu wengi sana wanaenda kuwasaidia, watu wengi sana wanaenda kuwapa pole au kushiriki nao, lakini kuna wengine ambao katika jumuiya, pamoja na kwamba wanakuwa wanawasaidia wengine, lakini wao wanapokuwa wamepata shida, watu wanakuwa wanawakimbia. Sasa hapa inakuwa kunakuwa jamii, kunakuwa kuna makundi lalamishi katika jamii ambao hivi vitu, changamoto zinasababisha zile jamii zinakufa. Lakini pia kwa sababu kunakuwa mna organization na hivi vikundi vinakuwa vinahusisha au watu wengi sana ambao ni maskini, watu wengi sana ambao hawapo katika ile mifumo ambayo ni rasmi, watu wengi sana ambao hawana ajira, watu wengi sana ambao wako vijijini, watu wengi sana ambao wana changamoto mbalimbali za maisha, kimbilio lao ni hivi vikundi. Sasa kutokana na wale watu wanakuwa ni watu wa kipato cha chini, basi utegemezi unakuwa ni mkubwa, high dependence ratio inakuwa ni kubwa, kwa sababu ukilinganisha wale wenye nacho au wale wenye moyo, wenye nia ya kutoa bila kulazimishwa au kushurutishwa, unakuta wale tegemezi wanakuwa ni wengi. Sasa wale wanaotegemewa mara nyingi huwa mzigo unakuwa ni mkubwa, kwa hiyo huwa wanapenda, huwa wanakimbia, wanaenda kujiunga na vikundi vile vyenye uwezo. Kwa hiyo sasa wale watu ambao ni maskini wanakuwa wanakosa misaada mbalimbali. Lakini pale ambapo wanachama wanapaswa kuchangia michango mbalimbali kwa ajili ya maendeleo, michango mbalimbali kwa ajili ya miradi mbalimbali, mara nyingi tumesikia kesi tofauti tofauti ambapo wale viongozi wamekuwa wakila zile fedha, wakitumia matumizi mabaya ya fedha na rushwa mbalimbali. Sasa hivyo vitu vinakuwa vinaondoa ile imani katika hivi vikundi vya wanajamii na hivyo kufanya kazi kuwa kubwa. Sasa hapa inahitajika suluhisho, inahitajika solution ambayo itaweza kuwasaidia wamama, itaweza kuwasaidia wababa waweze kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo nimeeleza: ukosefu wa ajira, changamoto mbalimbali za matibabu, changamoto mbalimbali za vifo na kutunza watoto yatima, changamoto mbalimbali. Sasa jamii inahitaji kuleta solution. Sasa solution mbalimbali zipo, kuna nyingine zinafanya kazi, kuna nyingine hazifanyi kazi, ila kwa sababu hii mifumo inakuwa sio rasmi, hata taifa kama taifa kuweza kuingia na kusaidia inakuwa ngumu. Sasa siku ya leo ninataka niongelee solution ambayo naweza nikasema ni kwa utafiti ambao tumefanya na kwa utafiti wa kuweza kusoma vitu mbalimbali, kufanya research, yes, utaona kabisa kwamba sasa hivi teknolojia ni swala la msingi, kwa sababu sasa hivi tuko katika ulimwengu mpya, ulimwengu ambao sio ulimwengu wa viwanda, ni ulimwengu wa teknolojia. Sasa teknolojia inakuwepo kwa ajili ya kuleta solution katika matatizo yanayokuwepo. Sasa kuna teknolojia ambayo ipo ambayo nitaiongelea, itaweza kukupa picha rahisi ambayo inaweza ikawa inasaidia hawa wanajamii wakaweza kutatua changamoto zote ambazo nimezitaja, lakini pia kujitengenezea uchumi endelevu, kuweza kujipatia kipato cha kutosha na kukuza uchumi wao na kuweza kukabiliana na zile changamoto mbalimbali. Sasa Hiyo teknolojia inaitwa, hii ni brand name, Million Money ni brand name. Inaweza ikawa na jina lolote, lakini aliyeiandika ameita Million Money. Sasa hii Million Money ni nini? Au ni kwa nini mimi nimesema kwamba hii ni teknolojia ambayo inaweza ikawa ni suluhisho katika changamoto mbalimbali ambazo nimezielezea. Ni suluhisho kwa sababu hii Million Money yenyewe ni application kama zilivyo application nyingine. Nitaonyesha hapa. Hii Million Money yenyewe ni application kama zilivyo application nyingine, kama ilivyo application ya Instagram, kama ilivyo application ya WhatsApp, kama ilivyo application ya Facebook na applications nyingine. Applications hizi zinakuwepo pale kwa ajili ya kurahisisha maisha ya watu. Kwa mfano, WhatsApp yenyewe inatumika kwa ajili ya kutuma message, kutuma picha, kutuma document mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakitumia, lakini pia wameweza kutengeneza vikundi. Ni application ambayo imeweza kuwasaidia wao kutengeneza kundi na kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja tofauti na zamani. Kuna applications nyingine ambazo kama VPN, application nyingine ni za mazoezi, application nyingine ni za hali ya hewa, application nyingine ni za afya. Kwa hiyo application nyingine ni za usafiri, kuna Uber application, kuna Netflix. Kwa hiyo dunia sasa hivi imebadilika na hizi application zinatengenezwa kwa ajili ya kuleta suluhisho la matatizo mbalimbali. Sasa tofauti kati ya hii Million Money application na hizi nyingine ambazo nimezitaja, hii Million Money ni decentralized application. Sasa nini maana ya decentralized? Decentralized ni kinyume cha centralized. Na hizi application nyingine ambazo zimetaja zenyewe ni centralized. Maana yake ni kwamba kuna ofisi ambayo ipo ambayo yenyewe inakuwa inaziendesha hizi application. Kuna watu au kuna wamiliki au kuna wataalamu wa teknolojia ambao wapo usiku na mchana wanafanya kazi ya kuziendesha hizi application, zinakuwa zinamilikiwa na watu. Na kwa hiyo kunakuwa kuna watu nyuma ambao ndio wametengeneza hiyo application na wanakuwa wanaiendesha ile application. Ni kama kampuni, ni kama watu, ni teknolojia ambao kuna watu wako nyuma yake. Lakini sasa ukija katika hizi decentralized application, ni zile application ambazo ziko wataalamu wengine wanaita smart contract au mikataba janja. Zenyewe teknolojia ambayo iko nyuma yake ambayo inaziendesha hizi application huwa inaitwa blockchain technology. Hii blockchain technology ni teknolojia mpya na ya kisasa. Wataalamu wengine wanaita internet version 2. Kwa kweli dunia imebadilika sana. Sasa hii ni hii blockchain technology ni yenyewe ni teknolojia ambayo inawezesha hizi applications au hii mifumo ambayo au hizi vitu tunavyo au smart contract ziweze kufanya kazi bila kuwa na wamiliki, ziweze zikajiendesha zenyewe bila kuwepo wale wataalamu wa teknolojia, bila kuwepo kwa ofisi. Maana yake ni kwamba kuna computers au servers au nodes ambazo zenyewe ndio zinaendesha hizi application. Kwa hiyo zile computers ziko distributed au zimesambazwa duniani kote. Wale wataalam, sitaki kuongelea sana kuhusiana hiyo, lakini nataka tu upate ile picha ya juu, ni kwamba zile teknolojia zipo, hizo kompyuta ziko sehemu tofauti tofauti duniani, ambapo sasa kunapokuwa kuna transaction imefanyika hapo au kunapokuwepo kuna taarifa yoyote imeingizwa katika ile application, basi ile taarifa yote inasambazwa katika zile kompyuta zote duniani, na zile kompyuta tayari zina ambazo kwa kutumia ile teknolojia ya blockchain zenyewe zinaweza zikaruhusu transaction mbalimbali, zinaweza zikafanya kazi mbalimbali zenyewe bila kuhusisha watu. Sasa zile taarifa zinapokuwa zimesambazwa katika kompyuta Tofauti tofauti duniani, inakuwa ni ngumu sana kubadilisha chochote, kwa sababu ili uweze ukabadilisha lazima uende kwenye zile kompyuta zote duniani ubadilishe kitu ambacho ni impossible, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kwa sababu ya hiyo teknolojia ya blockchain, ina maana hizi applications nyingine zozote ambazo ni decentralized, ambazo kimsingi zinaandikwa na watu na zinakuwa created na watu, au zile codes zinatengenezwa na watu, yenyewe zinakuwa zinaingizwa ndani ya blockchain. Sasa hizi blockchain technology zipo za aina nyingi, lakini blockchain ya kwanza ilikuwa ni ile ambayo ilitengeneza Bitcoin, ni digital currency, lakini blockchain network ambayo inawezesha hizi decentralized applications au smart contract inaitwa Ethereum Blockchain Network. Sasa Ethereum Blockchain Network yenyewe ni kama platform, yenyewe ni teknolojia ambayo inaweza ikaruhusu wataalamu mbalimbali waweze wakatengeneza applications zao, waweze wakatengeneza teknolojia zao au solution za matatizo mbalimbali ambazo wakishazitengeneza wanaziupload katika ile Ethereum Blockchain Network, na zinakuwa zinakaa ndani ya Ethereum Blockchain Network na zenyewe zinakuwa zinafanya kazi bila kutegemea watu. Kwa hiyo kunakuwa hakuna ile central authority, kunakuwa hakuna mtu, hakuna mmiliki. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuidelete au kuifuta, ni ngumu sana kubadilisha chochote na ni ngumu sana kuihaki kwa sababu ya nature ile teknolojia ya blockchain. Sasa hizi smart contract au mikataba janja, ina maana ni kwamba inakuwa zile codes zimeshaandikwa na hakuna chochote. Mtu kikishaandikwa kimeandikwa, kikiwa kimeshakuwa uploaded katika ile Ethereum blockchain network, ina maana hakiwezi kukabadilisha. Kwa hiyo sasa sasa binadamu wengine sasa wanaweza au watu wanaweza wakazitumia au wasizitumie. Kwa hiyo kwa sababu zikishaingia zimeingia. Kwa hiyo ni watu wao kuzisoma, kuziona au kuelewa taratibu zake zinavyofanya kazi na kuzitumia. Sasa hii Million Money na yenyewe ni decentralized applications, ni applications ambazo ziko ndani ya Ethereum blockchain. Kwa hiyo ndio inavyofanya kazi. Kwa hiyo utofauti wake na applications nyingine ni hiyo. Sasa hii Ethereum hii hapa Million Money yenyewe ni application ambayo inaweza ikatengeneza jumuiya au community nzuri, community imara ambayo haina zile changamoto ambazo nimeziongelea hapo juu. Ni solution ya yale matatizo yote ambayo yapo, kwa sababu hii community inakuwa, hii application inaweza kutengeneza jumuiya ya kimataifa, jumuiya ambayo haina shida katika kuchangia, jumuiya ambayo haina shida katika kupokea misaada, kupokea huduma, jumuiya ambazo hazihitaji organization, kwa sababu hapa kila kitu sio watu, hapa ni kila kitu ni kompyuta ndio inayoiwezesha. Lakini pia ni application au ni community ambayo inakuwa haiwezi kuvunjwa, ni community ambayo itakuwepo milele na milele, kwa sababu Ethereum blockchain network ni kitu ambacho ni teknolojia ambayo ni teknolojia endelevu. Sasa ili tuweze kupata picha vizuri, hii hapa sio kampuni, Million Money sio kampuni. Narudia tena, ni ile ni application, lakini ni application ambayo ni tofauti na zile application nyingine ambazo zinamilikiwa na watu. Hii yenyewe iko imekuwa uploaded au imeingizwa, imejengwa ndani ya Ethereum blockchain. Million Money sio investment, kwa sababu sio kampuni na kwa sababu hamna watu, ina maana huwezi ukainvest chochote kwa sababu hakuna watu ambao watapokea hizo hela. Ni kompyuta tu zimezungushwa duniani na kuna teknolojia ambayo inazifanya zile zikafanya kazi. Hiyo ni blockchain network. Mtu unaweza ukafanya research kuhusiana na hicho kitu katika sources ambazo ni nzuri zinaweza zikakusaidia. Kwa sababu dunia nzima yote inabadilika, inahamia katika mfumo mzima wa blockchain. Lakini hii sio business, hakuna biashara yote inayofanyika. Kwa hiyo hii ni just ni application inawaunganisha watu waweze kutengeneza jumuiya imara. Nitaonyesha vizuri tunavyoendelea. Ni kweli kuna mtu aliitengeneza, aliandika hiyo solution na akaiingiza katika Ethereum. Baada ya kuingiza katika Ethereum blockchain network ikawa haina mmiliki, kwa sababu ukishaingiza kule ni kompyuta na hawezi kuitoa Na hawezi kubadilisha chochote, hata kama anataka kutengeneza version 2, hata kama kuna vitu anataka kubadilisha hawezi, inabidi atengeneze nyingine. Kwa hiyo ni watu kuamua kuitumia au kutoamua kuitumia. Kwa hiyo yenyewe ina exist ndani ya Ethereum blockchain network, lakini ipo salama, ipo safe, lakini pia ipo transparent kwa sababu ile kodi yake ni open source. Wataalamu wa teknolojia wataweza kujua, utaweza kuiona, utaweza kuona ule mkataba mzima, utaweza kuona ile sera iliyoko humo ndani au kile kitu ambacho kiko humo ndani ambacho mimi naita ni solution katika matatizo yanayoikumba jamii. Kwa hiyo yenyewe inajiendesha yenyewe na haitunzi fedha za wanajamii kwa sababu yenyewe sio kampuni, yenyewe sio ofisi, haina mmiliki, haina manager, haina customer care, haina watu. Kwa hiyo hauna sehemu yoyote ambapo hii application ina account ya benki kwamba kusema kwamba kuna hela zinapelekwa. Kwa hiyo ina maana wanajamii wapo salama. Sasa hakuna mtu wa kuweza kudanganya wala kuiba hela za watu kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo kuna hela inakusanywa. Sasa hawa wanajamii wenyewe wanajitunzia fedha zao wenyewe. Sasa lengo la hii application ni kukufanya wewe uwe tajiri. Lengo la hii application ni kufanya wewe na furaha, kwa sababu unapokuwa umekuwa tajiri, unapokuwa umepata kipato cha kuweza kupata mahitaji, kupata hela ya matibabu na vitu vingine vyote, utakuwa na furaha. Lakini pia utakapowashirikisha ndugu zako, utakapowashirikisha watu waweze kutumia hiyo application, waweze kutumia teknolojia mpya kutengeneza vikundi ambavyo ni imara, basi wewe unakuwa ni muungwana. Sasa nataka tuitazame kidogo hii hapa hii slide ambayo inafuata. Watu wengi sana tunaelewa Uber. Uber ni application ambayo ina watu wanaopenda taxi, wanataka kupanda taxi, wanatumia ile application. Hapa sio taxi ya kodi, lakini ile taxi, ile taxi. Sasa hii application inawaunganisha watu wanaotaka kufanya biashara ya taxi na watu wanaopanda kupanda taxi, inawaunganisha. Kwa hiyo yenyewe sio kampuni ya taxi, ila yenyewe inakuwa ni application, teknolojia inawaunganisha. Tofauti yake na Million Money, inamilikiwa na watu. Netflix ni sio movie company, sio kampuni ya filamu, ila ni application ambapo watu wenye filamu zao wanaweza wakazi upload filamu zao kwenye hiyo application, na watu wanaohitaji kuangalia movie wakalipia ile application. Kwa hiyo wakapata movie zote zinazotokea na ambazo zimekuwa uploaded na wakalipia. Kwa hiyo watu hawahitaji tena kutumia kubeba CD, sijui kubeba movie kwenye flash, wanapata kila kitu pale. Airbnb yenyewe ni application ambayo inawaunganisha watu ambao wana vyumba au wana nyumba wanataka kukodisha. Kwa hiyo anaweza akaiupload ile nyumba yake na taarifa zake zote na gharama. Inaitwa Air Bed and Breakfast. Kwa hiyo ukawapatia wale watu chakula labda, alafu wakakulipa. Kwa hiyo ina maana unaweza ni fursa ambazo watu wanaweza wakazitumia au wakazipata kwa ajili ya kuweza kuinua kipato chao hizi application. Sasa tofauti kati ya hizi application na hii hapa, hizi zinamilikiwa na watu, hizi zinakontroliwa na watu. Hapa kuna central authority, kuna watu wanaweza wakabadilisha chochote, kuna watu wanaweza wakafuta, kuna watu wanaweza wakakufutia akaunti yako, kuna watu wanaweza wakakuondoa. Lakini Million Money yenyewe sio kampuni, sio kampuni ya bima, sio kampuni sio pension fund, ila ni application ambayo inaweza ikawaunganisha watu kutengeneza jumuiya ya kimataifa ya kusaidiana na wakaweza kuweza kukabiliana na yale machangamoto mbalimbali ambazo nimezionyesha. Kwa hiyo ni kwamba hii haimilikiwi na watu na hakuna mtu wa kuivunja. Sasa ni kwa nini sasa mtu aweze kujiunga? Kwa mfano kuna mashirika mbalimbali ya simu, kuna applications kama Instagram, YouTube, Facebook na vile vitu kama hizi application mara nyingi zinakuwa ni bure, lakini wale wamiliki wanakuwa wanatengeneza fedha nyingi kwa sababu ile database, wale watu wanaokuwepo pale, kuna matangazo mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa na watu wengi sana wanatumia application yako, ile ni mtaji, ile ni faida kubwa sana. Lakini mashirika ya simu duniani yanapokuwa yanakupa ile line, yanakuwa na kumiliki, kwa sababu unapokuwa unaongea na simu wanatengeneza fedha, unapokuwa unaingia kwenye mtandao kuchati wanatengeneza fedha, unapoingia YouTube wanakuwa wanatengeneza fedha. Sasa hii Million Money yenyewe kama smart contract, ina maana ukishaingia katika hii application, kwa sababu ipo ndani ya Ethereum blockchain network, hakuna mtu wa kuweza kukutoa katika hiyo jamii, na wewe ukiwa na wanajamii wengine hakuna mtu anaweza akawatoa. Kwa hiyo wewe unakuwa na ownership ya kwenye ile jamii, kwa sababu utaendelea kupata mafao au utaendelea kupata huduma zote zinazotolewa katika jamii, lakini na wewe pia utakuwa unasaidia. Sasa hicho ndicho kinachotokea hapo. Sasa nataka sasa nionyeshe slide ya pili ni namna gani sasa baada ya kuelewa hii nani inavyofanya kazi, baada ya kuelewa hii Million Money ni nini, basi mimi nitakuonyesha sasa inavyofanya kazi. Sasa na namna ambavyo sasa ni fursa na namna ambavyo inaweza ikakusaidia wewe kutengeneza fedha mbalimbali, inaweza kusaidia wewe kuinua uchumi wako na uchumi wa jamii nzima. Sasa kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kieleweke, hii Million Money sio network marketing. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo umefanya katika networking marketing sehemu yoyote hapa havipo, na mtu yote anayepeleka hiki kitu kama network marketing kwa kweli itakuwa ni ngumu sana kwake, kwa sababu hii ni jumuiya. Na kwa kuwa sio network marketing, kwa hiyo hakuna commission, hakuna bonus, hakuna kusema kwamba sijui mmiliki atawapeleka South Africa au Marekani mkapewe magari. Maana yake ni kwamba wewe ukiwa katika hii jamii, hayo magari utajitengenezea mwenyewe, utajisafirisha mwenyewe kadiri namna ambavyo nitakavyokuonyesha. Kwa hiyo hiki kitu ni genius and simple kwa sababu ya teknolojia iliyokuwepo. Sasa kwa sababu sio network marketing ni nini? Ni kwamba na nilikueleza kwamba huu ni mfumo ambao au ni application au ni teknolojia ambayo inawasaidia watu kutengeneza jumuiya ya kimataifa na watu ambao inapunguza zile changamoto au inaondoa zile changamoto ambazo nimezielezea. Sasa kinachofanyika hapa, unapokuwa katika unapoitumia au unapoitumia hii application, unapojiunga na hii application au unavyosajili hii application, maana yake ni kwamba hii decentralized application, maana yake taarifa nani, I mean ile application yako au ile account yako au usajili wako unaenda moja kwa moja unakuwa ndani ya Ethereum blockchain na hamna mtu anaweza akautoa. Sasa kinachofanyika ni kwamba ile application unapoingia inakuwa inakupa watu 62, inakupa nafasi 62 ambapo watu watakapokuwa wamejiunga katika hii jumuiya au wanapokuwa wanaoenda kutumia hii application, either umewaleta wewe au wamejileta wenyewe au wameletwa na mtu mwingine, wameambiwa na mtu mwingine, lakini zile nafasi 62 zitakuwa zinapokea watu ambao wataingia na ambao hakuna mtu anaweza akawaondoa, hakuna mtu anaweza akawafuta, na wenyewe hawezi kujiondoa wenyewe, kwa sababu ukishaingia kwenye kitu, kikishaingia kwenye blockchain hakiwezi kuondoka. Labda wewe useme mimi sitaki, kwa hiyo situmii ile sihitaji tena hii jamii, wewe unaondoka, lakini ile account ile au ile sijui ile spot ile nafasi wewe itakuwepo. Sasa hizi nafasi maana yake zitakuja kushikwa na watu ambao watakuwa wanajiunga, sasa wanapokuwa wanajiunga, ina maana wewe unakuwa umepata watu 62 ambao hao watakuwa wanakusaidia. Hao watu ndio watakapokuwa wanakupa misaada. Sio wakati una shida, kwa sababu katika jamii unapata kwa mfano unaweza ukapata michango ya harusi mara moja, na kama ni rambirambi ni mara moja, lakini hapa wanakuwa wanakuchangia kila siku. Wewe unaingia katika jamii ambayo mnakuwa mnasaidiana, mnakuwa mnachangiana, na kwa sababu nimekuambia hii sio kampuni, hii haimilikiwi na watu, ina maana ile michango yote, ile misaada yote ambayo mnakuwa mnapeana, ina maana yote inakuwa inaenda mtu kwa mtu. Sasa kila mtu atakayeingia katika hii jumuiya atakuwa na watu 62 ambao watamsaidia, na yeye pia atakuwa ni sehemu ya watu 62 ambao wanamsaidia mtu mwingine. Sasa hawa watu wanakuwa wanajipanga katika mistari mitano. Sio wao wanaojipanga, ila teknolojia tayari ilishaandikwa. Hii ni smart contract na kilichoandikwa kimeandikwa, haiwezekani watu wakabadilisha, huwezi ukawaondoa. Ina maana wanajipanga katika mistari mitano, 1, 2, 3, 4, 5 kama unavyoona, lakini inakuwa ni inaanza na watu wawili, 2 mara 2 ni 4, 4 mara 2 ni 8, 8 mara 2 ni 16, 16 mara 2 ni 32, ambapo kwa hiyo jumla utakuwa na watu 64. Hawa wote wanakuwa wanakaa hapo chini. Na huyu naye na yeye unaona hapa ana watu wake wawili, ana watu wake wanne, ana watu wake 8, ana watu wake 16. Ina maana hapa ataweka watu wake 32. Na huyu naye kwa kila mmoja atakuwa na watu wake 62. Hawa watu anaweza akawaingiza yeye, wanaweza wakajileta wenyewe, au jamii kama jamii inaweza ikawaleta. Kwa mfano, tuseme kama huyu amewaleta hawa wawili. Hawa wawili kila mmoja akawaleta hawa wawili katika ile jamii. Hawa wakawaleta hawa hapa, hawa wakaleta. Kwa hiyo unakuta ile jamii itaenda to the infinity, na kwa sababu kila kitu kiko ndani ya Ethereum blockchain network, hakuna mtu wa kuwaondoa, hakuna mtu wa kuivunja, hakuna mtu wa kuweza kuwahamisha, kwa sababu wakishaingia wameingia. Sasa hawa watu wanakuwa wanakulipa katika mizunguko miwili. Nitaeleza vizuri namna inavyofanyika katika mizunguko miwili. Sasa wanapokuwa wanakulipa katika mizunguko miwili, ile mizunguko ikiisha, basi na wewe tena mnaweza mkaanza tena, kwa sababu na ile kitu mkaa mnaenda mnaenda mnaenda. Sasa kwa sababu hii hapa ni blockchain technology, hii hapa ni Ethereum blockchain technology. Ina maana sasa zile fee za kutumia ile application au zile gharama ambazo mtu anazitumia kuweza kutumia hii application au kuwa sehemu ya hii jamii, kama ile fee au kiingilio au ule msaada ambao unaotoa katika jamii, hauwezi ukautoa kwa fedha, sio kwa dola, sio kwa paundi, sio kwa hela ya nchi yako yoyote, ila kuna tokens ambazo ni Ethereum tokens ambazo unapaswa kuzinunua, zinakuwa zinauzwa. Ukishazinunua basi wewe unatengeneza wallet yako ya kuzitunza zile token, na sasa unapokuwa unajiunga, ina maana kile kiingilio chako, hela itatolewa kwenye hiyo wallet yako, utaitoa mwenyewe na utaituma katika wallet ya mtu mwingine, ambavyo jinsi nitakavyokuwa na kuonyesha, kwa sababu hamna sehemu yoyote ambapo hizi Ethereum zinapelekwa katika kampuni, amini katika hii application, kwa sababu katika hii application sio watu. Sasa wale watu watakapokulipa katika mizunguko miwili, watakapokupatia hizi Ethereum tokens au Ether tokens katika mizunguko miwili, unaweza ukapata Ethereum 1665 katika siku 100. Na thamani ya Ethereum moja kwa sasa hivi ni dola 210. Dola 210 ndio thamani ya Ethereum moja. Sasa ukizidisha hii na karibia dola 210 ni zaidi ya dola 350,000. Sasa ni karibia dola 350,000. Sasa dola 350,000 ni zaidi ya shilingi milioni 700 ya Kitanzania. Sasa je, ni sahihi kuwa katika jamii ambayo itakupatia Ethereum bila longolongo? Mtachangiana Ethereum bila longolongo, na wewe utawachangia watu bila longolongo. Kutakuwa hamna mtu wa kukimbia na hela zako, kwa sababu hakuna mtu anayetunza hela zako. Hela zinaenda mikononi mwa watu. Hata ukiacha ni kwamba wewe utaondoka, lakini zile akaunti zitabakia pale na zitawasaidia watu. Sasa hii ni teknolojia, sio mimi nimetengeneza, ila ni teknolojia ambayo ina exist duniani, dunia nzima wanaitumia. Kuna jumuiya nyingi za kimataifa ambazo watu wenye shida mbalimbali, watu ambao wana ndoto kubwa sana za kuinua kiuchumi wanazitumia. Sasa hii slide inayofuatia inaonyesha vitu vyote ambavyo nimevidiscuss. UMI hii ni nini?
Ni decentralized application. Ni nani anayemiliki? Nasema I have no owner, sina ofisi, sina fund managers, sina, sio kampuni, sio haina customer care. Je, kuna mtu anaweza akaitoa, akaiangusha au akaivunja? Hakuna mtu anaweza akaitoa kwa sababu yenyewe iko ndani ya Million Money. Hata ukichange hiyo jina hiyo Million Money ukaita jina lolote unalotaka, lazima litaendelea kuexist as long as Ethereum blockchain network ina nani. Hapa tulisema kwamba yenyewe haitunzi fedha zile Ethereum za watu, kila mtu anajitunzia Ethereum yake, ila hii yenyewe inachofanya tu ni kuzitoa kutoka sehemu moja na kuzipeleka sehemu nyingine, ambapo ni kutoka kwenye wallet to wallet. Kwa hiyo mtu kwa mtu, wewe ndio mwenyewe unayefanya, na unavyokuwa unatoa na pia unapokea katika design hiyo. Hiyo ni transparent katika level kubwa, kwa sababu kodi yake ni open source, unaweza ukaingia ukaitafuta. Kuna 24/7 support, ambayo hii ni support kubwa sana ambayo wale members au wanajumuiya wanakuwa wanaipata, lakini marketing plan yake ni simple na ni genius kwa kweli. Ndani ya siku 100 unaweza ukawa umeweza ukatengeneza hiyo community kubwa, kwa sababu watu wengi sana sasa hivi wanaitumia na wanaendelea na wanaendelea kuingia. Wanavyoingia wanaingia chini yako, na wewe pia unaweza ukaingiza na mkaweza mkatengeneza community kubwa na mkatengeneza fedha nyingi sana. Lakini pia kuna faida nyingine ambazo zinapatikana. Kuna step by step training, hatua kwa hatua, lakini kuna VIP trainings, kuna community za kimataifa ambazo mtu unakuwa unapata ile network, unapata connections watu wa kimataifa. Kwa hiyo hii hapa ndio ile address. Kwa mfano ukienda kwenye Etherscan au ukienda ukaigoogle hii address hii hapa, utaiona ile Million Money application ndani ya Ethereum blockchain. Utaiona pale, na ukishaiona, kwa wale watu wanaoelewa masuala ya teknolojia watajua kabisa kwamba hakuna mtu wa kuiondoa. Sasa hapa mimi nitakueleza ni namna gani sasa ambavyo unatengeneza fedha, ni namna gani ambavyo unajiunga. Sasa hapa nitatoa mifano iweze ikaeleweka. Hii sio sehemu ya kutoa misaada. Hicho kitu lazima kieleweke, na wala sio sehemu ya kupokea misaada. Kama mtu unahitaji kutoa misaada, kuna ombaomba wako wengi sana huko mtaani, unaweza ukawasaidia. Na sehemu ambapo unakuwa unatoa msaada, maana yake ni kwamba unakuwa unatoa bila kutegemea chochote, unakuwa unatoa lakini hakuna kukulipa. Na sehemu ambapo unakuwa unategemea misaada, wale ombaomba wanakuwa wanategemea tu misaada bila kutoa chochote, wenyewe kazi yao ni kuomba. Sasa hapa hakuna kitu kama hicho. Hapa ni kwamba unatoa na unapokea, usipotoa haupokei. Sasa inakuwaje? Hapa nilikuwa nimesema hapo mwanzoni kwamba hii ni teknolojia ambayo yenyewe inakupa nafasi 62 ambazo wale watu watakuwa wanakusaidia kila mmoja. Kwa hiyo ina maana huyu mwenye rangi nyekundu ni wewe, lakini yeye kuna watu wengi sana ambao walishatangulia wakaingia huko ndani, na wewe utakapokuwa umeingia hapa utakuwa ni sehemu ya watu 62 ya wale watu ya yule mtu wa juu, au unaweza ukawa sehemu ya hawa, kwa sababu kila mmoja. Lakini pia na wewe utakuwa na watu wako 62 huko chini. Kwa hiyo kila mmoja anapokuwa anafanya, wewe ulivyo hapa una watu wako 62, lakini huyu pia na yeye ana watu wake 62, na huyu naye anaenda anatengeneza watu wake 62, huyu naye anatengeneza watu wake 62, huyu au hapa na wenyewe chini. Kwa hiyo kile kitu kitaenda to the infinity, hakitakuwa na mwisho, kwa sababu hiki kitu sio mali ya watu kwamba watasema kwamba tukifunge kwa sababu hawa watu wanapata sana. Ni kwamba tayari kimeshaingia, kimeingia. Kwa hiyo either mtu unakitumia au haukitumii. Sasa kwa kusema hivyo, maana yake hapa kuna watu ambao wenyewe walianza, labda huyu hapa mtu huyu alimleta huyu, huyu akamleta huyu, huyu akamleta huyu, huyu akamleta, akakuleta wewe katika community. Inawezekana alikuleta au huyu alijileta akaingia chini ya huyu, kwa sababu ukiingia lazima unakuwa una feel zile spot, unakuwa unaingia. So unapokuwa unaingia zile nafasi zile, wewe ndio unazishika. Either whether umeletwa, amini, whether umejileta mwenyewe, whether kuna mtu amekuelekeza, whether umeiona sehemu tofauti, lazima zile spots ambazo ziko wazi lazima uzijaze. Na unapokuwa unazijaza sasa ndipo nitakavyokuonyesha unapokuwa. Kwa hiyo wewe unavyoingia, kuna watu ambao wako juu yako ambao ni watano, 1, 2, 3, 4, 5, Lakini kumbuka ni kwamba hawa watu sio mmoja, kwa sababu huyu alivyo hapa, akiwepo hapa, mstari wake wa kwanza kuna watu wawili, hapa mstari wake wa pili kuna watu wanne, hatuwezi tukawaonyesha. Mstari wa tatu kuna watu wanane, mstari wa nne kuna watu 16. Sasa wewe unapokuwa mstari wa tano wa huyo, mnakuwa mko 32. Na wewe hapo na mstari wako wa kwanza una watu wawili, mstari wa pili una watu wanne, mstari wa tatu una watu 18, mstari wa nne una watu 16, mstari wa tano una watu 32. Kwa hiyo wewe una watu wako tano chini na huku juu una watu watano juu. Sasa lakini wewe huku unampa mmoja mmoja. Sasa tufanye hivi, huyu hapa ni A, huyu hapa ni mtu B, huyu mtu C, mtu D, mtu E. Sasa wewe unavyokuwa unajiunga au unavyokuwa unaingia, maana yake hii ndo hii spot iko open. Whether huyu hapa A alikuleta au ulijileta mwenyewe, na hauhitaji kuwajua hawa watu. Maana yake ni kwamba wewe unakuwa unaingia katika hii community. Kwa hiyo sasa ili uweze ukatumia hii application lazima kuna kiingilio au kuna Ethereum lazima ambayo ni token ambayo unaiingiza. Sasa unavyokuwa unaiingiza, kwa sababu hii sio kampuni, hii sio aina ofisi, haitunzi hela za watu. Ina maana ile hela inaenda kwa yule mtu ambaye wewe yuko juu yako, ambao Mr. A. Sasa Mr. A yeye, wewe ukiwa unakuwa umefanya vile, maana yake unapokuwa umeingia wewe unakuwa ni level 1, yani unakuwa wewe ni level 1 kwa sababu tayari umeshajiunga, yani ni daraja la kwanza kwamba umempa mtu mmoja. Sasa na wewe kwa kufanya hivyo, maana yake kuna kuwepo kuna nafasi mbili tayari ambazo zimefunguka, ambapo kuna watu na wenyewe wakijiunga, aidha umewaambia wewe au wamejileta wenyewe, au kuna mtu yote amewaleta huku juu, kwa sababu ni lazima zile nafasi zizibwe. Hauwezi ukarukia ukaja ukajaza huku kabla huku hapajajazwa. Kwa lazima kuwe kuna connection, kuwe kuna link. Sasa ina maana wewe ukishampa huyu mtu ile Ethereum 0.03, na wewe unapata Ethereum 0.03 kwa hawa watu wanaokuwa wanaingia, na wenyewe wanaingia wote kwa pamoja. Kwa hiyo umetoa kwa mtu mmoja, wewe katika level ya kwanza unapokea kutoka kwa watu wawili katika mstari wa kwanza, kwa utakuwa umepata 0.06. Sasa hauwezi ukaishia hapo, na huwezi ukapata bila kutoa. Kwa hiyo fedha pekee ambazo unazitoa nje na kuziingiza katika hii jamii ni zile fedha za kuanzia, lakini kwa kuingiza pale na wewe unakuwa umepata kutoka kwa watu wawili. Kwa hiyo ile hela ambayo umeingiza au ile Ethereum inakuwa imedouble. Sasa inakuwa imedouble vipi? Sio kwa sababu umefanya biashara, sio kwa sababu kuna investment au kuna chochote, ila ni kwa sababu wewe ulivyojiunga ulimpa mmoja, na wewe watu wanaoingia katika hii community au wanaotumia hii application, maana yake ni kwamba zile fee za kuingia katika ile application, zile fee wewe zinakuja kwako, kwa sababu hapa hakuna mfuko wowote, hakuna kampuni, hakuna watu. Kwa hiyo inaenda kwenye wallet yoyote. Watu ambao wanaitumia ni kweli Ethereum zinaenda kwenye wallet zao na wanazifanyia chochote. Sasa baada ya kupata 0.06, maana yake wewe umepata unazo fedha za kutosha za kununua level ya pili au za kupata level ya pili. Sasa wewe kwenye system yako tu unabonyeza tu, ukishabonyeza hela inakatwa 0.05 inaenda kwa yule Mr. B. Sasa Mr. B yeye ukisha maana yake utakuwa level ya pili. Kwa hiyo ile hela, yani wewe kununua level ya pili inakuwa inaenda kwa B. Sasa wewe itakupa nafasi sasa na wewe ya kupokea hawa watu wa mstari wa pili wakiwa na wenyewe wananunua level ya pili, kwa sababu hiki kitu kinaenda continuous. Wakati wewe unatoa huku na kuna watu wengi sana wanaokuwa wanaingia kila siku, ina maana na wenyewe watanunua level ya pili. Kwa hiyo ile level ya pili wanaipata kwako, kwa sababu wewe tayari iko active. Kwa hiyo unapokuwa unatoa ile level yako ya pili itakuwa active. Kwa hiyo na wewe utapokea ile ile amount ya 0.05 kutoka kwa watu wanne katika mstari wa pili. Kwa hiyo utakuwa umepata Ethereum 0.2. Sasa ukiwa umepata Ethereum 0.2, ili uweze ukapata tena zaidi, lazima ununue level, uactivate ile level. Na unavyo activate level ya tatu unakuwa umetoa thamani yake ni Ethereum 0.1. Kwa hiyo unapokuwa una upgrade ile level, unabonyeza tu button yako. Hawa watu huhitaji kuwajua, huyu Mr. C huhitaji kumjua, ila yeye atapokea, na akishapokea Sasa maana yake wewe tayari unakuwa ni level ya tatu. Sasa unapokuwa level ya tatu, na wewe unakuwa una uwezo wa kupokea kutoka kwa mtu katika watu wa mstari wa tatu ambao ni watu wa nane. Kwa hiyo ulitoa 0.1 na wewe unapokea 0.1 kutoka kwa watu wa nane, ambapo sasa inakuwa ni 0.8 Ethereum. Sasa ukiwa na 0.8 Ethereum unao uwezo tena wa kununua level ya nne. Level ya nne itaenda kwa Mr. D hapa. Ile hela unayonunua level itaenda kwa huyu Mr. D. Kwa hiyo Mr. D hapa atapokea 0.4, na akishapokea wewe utakuwa ni level ya nne. Kwa ukiwa level ya nne na wewe utakuwa unapokea malipo ya level ya nne kutoka kwa watu 16 ambao katika mstari wa nne. Kwa hiyo utakuwa umepata 6.4 Ethereum. Ukiwa na 6.4 Ethereum unaweza uka-upgrade level ya tano ambayo itaenda kwa Mr. E. Yeye akishachukua atachukua Ethereum moja. Kwa hiyo wewe utakuwa level yako itakuwa ni fifth level inakuwa activated, na wewe sasa utapokea na wewe Ethereum moja kutoka kwa watu ambao 32 ambao katika mstari wa tano, kwa hiyo utakuwa umepata Ethereum 32. Sasa kwa sababu nilikwambia hawa watu hapa hivi, nilikwambia hawa watu unanunua wanakulipa katika cycle mbili. Kwa hiyo nimeshakuonyesha unakulipa kwa level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu, level ya nne, level ya tano. Watu wale wale sasa wale wale wanakulipa mara ya pili. Kwa hiyo sasa hapa wanapokulipa mara ya pili, na wewe hapa pia, na wewe hawa watu uliwalipa katika mzunguko wa kwanza mpaka level ya tano. Kwa hiyo inabidi pia uwalipe katika mzunguko wa level ya sita. Sasa baada ya kupata hayo malipo ya mzunguko wa kwanza ambao ni Ethereum 32 katika level ya tano, unayo hela ya kutosha ya kununua level ya sita, ya kuactivate level ya sita ambayo ni 2.5 Ethereum ambayo itaenda kwa Mr. A, kwa sababu unamlipa mara ya pili, na wewe utapokea 2.5 kutoka kwa watu wawili wale wale, hakuna mtu anaweza akawaondoa kutoka chini yako. Kwa hiyo utakuwa umepata Ethereum 5. Utanunua level ya saba kutoka kwa Mr. B. Mr. B sasa na wewe level ya saba umetoa Ethereum 5, na wewe utapokea Ethereum 5 kwa watu wanne ambao utakuwa umepokea Ethereum 20. Baada ya hapo ina maana utaweza kuactivate level ya 8 ambao ni Ethereum 10. Sasa Ethereum 10 atapokea Mr. C au Mrs. C, then wewe utaweza kupokea na wewe Ethereum 10 kutoka kwa watu wanane ambao katika mstari wa tatu ambao na wenyewe watakuwa wananunua level ya 8 kutoka kwako. Ukiwa na Ethereum 80 unaweza uka-upgrade level ya 9 ambayo itaenda kwa Mr. D ni Ethereum 20, na wewe utapokea Ethereum 20 kutoka kwa watu 16 ambao katika mstari wa 4. Kwa hiyo 16 mara 20 utapata Ethereum 320. Hizi fedha ni nyingi sana. Sasa baada ya hapo utaweza kuupgrade level ya 10 ambapo ni Ethereum 40 zitaenda kwa Mr. E au Mrs. E, then na wewe utapokea Ethereum 40 kutoka kwa watu 32 kutoka katika mstari wa 5. Kwa hiyo kile unachokifanya hivi huku na hiki ndicho unachokifanya hiki huku, na hawa watu wanachokifanya hiki ndicho na wenyewe wanaenda kupokea huko chini. Kwa hiyo hiki kitu kitaenda to the infinity. Na kitu kinachofurahisha ni kwamba hakuna mtu wa kuiondoa hii application. Labda wewe mwenyewe uweze ukasema, na ukiacha, maana yake ni kwamba whether umeacha, ni kwamba wale watu wataendelea kupata, kwa sababu wewe ukiwa hapa usiponunua level ya pili ukampa huyu, maana yake hawa watu wa chini wanapoenda kununua level ya pili watakukuta wewe haupo active. Kwa hiyo yale malipo ya watu ambayo ni 0.2 yatakuruka, yatakuja kwa huyu mtu. Kwa hiyo huyu mtu ulikuwa umemkosesha 0.5, yeye atapata 0.2 za watu wote ambao wamekuja. Usiponunua level ya tatu au usiponunua level ya 10 Ethereum 40, ina maana na wewe Ethereum 1280 zote zitakuruka. Kwa hiyo mtu hawezi kuacha ku upgrade kwa sababu una upgrade kwa hela ndogo, lakini unachokipata ni kwa hela ni hela kubwa. Sasa ndo maana yake kwamba usipo upgrade, usiponunua level, basi ina maana wewe unakuwa so active, na wale wengine wanapokuwa chini yako wanapotaka kununua level wanakuwa hawawezi kupata. Kwa hiyo malipo yanapatikana kwa watu kununua level. Unavyojiunga unakuwa umenunua level ya kwanza, unaenda level ya pili, na wewe hawa wanavyojiunga wanakuwa wameenda level ya kwanza, wakipata malipo hapo wanaenda level ya pili, hawa pia wakipata. Kwa hiyo fedha inayotoka ya kwanza ni ile 0.03 ambayo ni karibia shilingi 30,000 ya Kitanzania kwa kipindi hiki, lakini Hela nyingine zile za kuupgrade zote na unazoweza kupata zinakuwa zinatokana na watu kuingia katika ile community. Sasa hii hapa ni zile levels zile nilikwambia kuna level 1 mpaka 10, lakini level 1 mpaka 5 ni watu ni A, B, C, D na E, lakini E inajirudia tena ni A, B, C, D na E kwa sababu ni watu wale wale wanakuwa wanakulipa katika mizunguko. Kwa hiyo mara ya kwanza wanakulipa mpaka level ya 5, baadaye wanakulipa tena level ya 6 mpaka level ya 10. Sasa hapa naomba niongelee faida ambayo inapatikana kwa kujiunga na huu mfumo. Hii utaona sasa hii column hapa inaonyesha zile levels. Levels zinaeleweka, unaweza ukaziona hapa. Hapa hizi nimeonyesha na gharama yake 0.03 ndio ilikuwa ya kwanza, gharama ya pili, level ya pili ni 0.5, na yenyewe unaweza ukaona hapa ni 0.03, 0.05, 0.01, hapa Ethereum 40, kwa zote zinakuwepo hapo. Kwa hiyo hiyo ndo column ya pili. Column ya tatu hii hapa inaonyesha idadi ya watu ambao wapo katika hiyo, ambao wewe utawapata kwa kuwa katika hiyo level. Hicho kitu unaweza ukakiona hapa. Hiki hapa kiko hapo. Wewe ukiwa level ya kwanza utakuwa na watu wawili. Ukiwa na level ya pili utakuwa na watu wanne. Ukiwa na level ya tatu utakuwa na watu wanane katika mstari. Ukiwa level ya nne utapokea malipo kutoka kwa watu 16. Ukiwa na level ya tano utapokea malipo kwa watu 32. Kwa hiyo hawa watu lazima kupush, kutoa awareness ili watu waweze kujiunga, na wakijiunga, kujiunga ni kidogo, lakini sana unakuwa unapata watu. Sasa hii hela inatoka wapi? Haitoki kokote, ni watu wengi sana wanavyokuwa wanaingia, zinakuwa zinaingia katika ile nani. Naweza nikatoa mfano. Kwa mfano mtu anavyokuwa anafungua hospitali yake, hospitali yenyewe inakuwa haina fedha, ila hospitali inajua kuna watu wengi sana watatoka kule watakuja kufuata hizi huduma. Kwa hiyo watu wanavyokuja wengi sana ndivyo hospitali inatengeneza fedha. Kampuni ya bima yenyewe ndani inakuwa haina fedha, ila inataka watu waje walete zile premium au ile michango yao waingie pale, ile hela inawekwa kwenye pool. Mtu yote atakayekuwa na shida ataweza kupata. Kwa hiyo ile ni michango ya watu inavyokuwa inaingia. Mtu anavyokuwa na kiwanda chake, yeye anakuwa hawezi kuzitumia zile bidhaa, ila watu katika jamii wanaweza wakaja wakaingia. Kanisani, kanisa haliwezi likajiendesha lenyewe, ila watu wanakuja wengi sana wanaendesha lile kanisa. Benki kama benki yenyewe haiwezi kajiendesha yenyewe, watu inabidi watoke sehemu tofauti tofauti ndani, walete fedha zao wazitunze pale pale benki. Benki inakuwa inapata zile fedha, inakopesha, inatoa mortgage, inatoa credit card, inaweza ikasupport miradi mbalimbali, na ndivyo kitu. Kwa hiyo na hii Million Money yenyewe haizalishi chochote, sio biashara, ila watu wanavyotoka katika jamii mbalimbali, wanavyotoka Marekani, wanavyotoka Argentina, wanavyotoka Sudani, wanavyotoka Sri Lanka, sehemu tofauti tofauti kuingia katika hii community, zile fedha ndo zinavyokuwa channeled kwa mtu mmoja. Kila mtu yeye anakuwa na watu wake. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na pushi kufikia katika mazingira hayo. Sasa hii profit hii, kwa hiyo hii ndio ile idadi ya watu ambao nimekuwa nimewaongelea. Kwa hiyo hawa unaweza ukawatafuta mwenyewe au kila mmoja akatafuta mwenzake au wengine wakaja. Na ukiangalia kila level ina watu wake. Baada ya kufika level ya 5 hawa watu wamejirudia tena, kwa sababu nilikwambia ni wale wale wanakulipa level ya 6, level ya 7, level ya 8, wale wale. Sasa hii column inaonyesha malipo yanayopatikana katika hiyo level husika. Level ya kwanza ni 0.06. Unapatia wapi hicho kitu? Unaweza ukakiona hapa. Ina maana watu walivyoingia wawili walikupa 0.06, walivyoingia wanne ulipata Ethereum 5 mara 4 0. Kwa hiyo hiki hapa ndio hii column hapa, yale malipo unayokuwa unayapata. Nani level ya 7 ulipata Ethereum 20, level ya 8 Ethereum 80, level ya 9 Ethereum 320, level ya 10 Ethereum 1280. Sasa nataka tuangalie hapa pa msingi, hapa ndio kwenye net profit, ile faida ambayo mtu unakuwa umeipata. Sasa wewe ulitoa Ethereum 0.03 ulipojiunga ikaenda kwa Mr. A, lakini wewe ukapokea 0.06 kutoka kwa watu wawili. Sasa wewe faida yako ina maana unatoa kile ulichokipata, unatoa kile ulichokuwa umempa Mr. A, kwa sababu Mr. A na yeye alikipata. Kwa hiyo net profit yako ni 0.03 ambayo kwa sasa hivi ni zaidi ya dola 6, kwa sababu Ethereum imepanda bei, sio tena dola 200. Baada ya hapo Level ya pili wewe ulitoa kwa B 0.05, lakini wewe ulipokea 0.2 Ethereum. Kwa hiyo faida yako ni 0.1 Ethereum ambayo ni zaidi ya dola 30 katika malipo ya level ya pili. Level ya tatu ulitoa Ethereum moja kwa Mr. C au Mrs. C na wewe ukapokea Ethereum 0.8 ambayo faida yako ni 0.7 ambayo Ethereum ambayo ni sasa ni zaidi ya dola 140. Level ya nne ulitoa 0.4 ikaenda kwa D, ukapata Ethereum 6.4 ambapo faida yake ni Ethereum 6 ambayo ni zaidi ya dola 1,200, ni karibia dola 1,700 sasa hivi. Baadaye level ya tano ulitoa Ethereum moja ukapokea na wewe Ethereum 32 kutoka kwa watu 32, faida yako wewe ni Ethereum 31, kwa hiyo ambayo ni sawasawa na zaidi ya dola 6,200. Level ya sita ulitoa tena kwa Mr. A Ethereum 2.5 na wewe ukapokea Ethereum 2.5 kutoka kwa watu wawili ukapata Ethereum 5. Kwa hiyo faida yako wewe ni Ethereum 2.5 ambayo ni zaidi ya dola 500. Baadaye ukaenda level ya saba ukatoa Ethereum 5 ukapokea Ethereum 20, faida yako ni Ethereum 15 ambayo ni sawa na dola 3,000. Ukatoa Ethereum 10 kwa level ya 8 ukapata Ethereum 80, faida yako ni Ethereum 70 ambayo ni zaidi ya dola 14,000. Baadaye ukatoa Ethereum 20 kwa level ya 9 ukapokea na Ethereum 20 kutoka kwa watu 16 ukapata Ethereum 320, faida yako ni Ethereum 300 zaidi ya dola 60,000. Baadaye ukatoa Ethereum 40 ukapokea Ethereum 1280, faida yako ni Ethereum 1240 ambayo ni zaidi ya dola 248,000. Ukijumlisha hizi total ya hizi profit ni Ethereum 1665 na huku ni zaidi ya dola 333,000, zaidi ya dola 350,000 ambapo ni zaidi ya milioni 700 za Kitanzania. Sasa swali langu, je, ni bora kujiunga katika community ambayo kutumia tu application ambayo iko ndani ya simu yako na kuweza kusikiliza au kuweza kufanya hiki kitu, au kukaa kijiweni na kupoteza muda na upati chochote, au ukatumia simu yako kwa ajili ya kuchati, kwa ajili ya kugombana, kuchati mambo ya mpira, kuchati mambo ambayo hayana maana, au kutumia simu yako smartphone yako kwa ajili ya kutengeneza pesa. Sasa hivi dunia imebadilika. Sasa hivi hatupo katika ule ulimwengu wa zama za mawe. Sasa hivi dunia watu wanafanya kazi, they work from home. Kuna applications nyingi sana ambazo ni fursa. Kwa hiyo yule mtu anayejua mapema, yule mtu anayefanya kazi mapema ndio yule mtu ambaye inamfaidisha, lakini wale wanaokuja kuchelewa siku zote zile nani zinakuwa zinawapita. Sasa kwa hiyo nitaonyesha kwa kutumia real life mini example ili watu waweze kuona jinsi ile inavyokuwa ina operate. Kwa hiyo nitaonyesha hapa, labda nitaingiza labda nitafungua, mtu anaweza akaona live jinsi ambavyo ile kitu ina operate. Sasa ukiangalia hapa, huyu mtu amepata Ethereum, I mean, amepata Ethereum 1.45, yuko level ya 4. Ukiangalia sasa, ukienda katika partners wale watu, hii sasa hii ni live kabisa, kwamba unaona watu wanavyokuwa wanaingia, wanajipanga, wanavyokuwa wanajipanga. Ni community kubwa. Ukiwa level 4 manake ni level 4, level 3, hawa watu wote wametengeneza fedha, wako zaidi ya watu 1500 wameingia. Lakini hizi hapa ni database. Ukiangalia hapa utaona huyu mtu amepata malipo 0.03, 0.03, 0.03, kapata 0.5 ngapi, kapata 0.1. Kwa hiyo hapa anaenda kupata malipo ya level ya 4. Akishapata malipo ya level ya 4 atapata malipo ya level ya 5, malipo ya level ya 6, malipo ya level ya 7. Kwa hiyo hii community hiyo ndo nani yake. Lakini ile hela inakuwa inaenda wapi? Ile hela ukiangalia inakuwa inaenda moja kwa moja kwenye wallet yake. Ngoja nionyeshe hapa mfano ambapo mtu anakuwa na wallet na anaweza akaona. Kwa mfano sasa hapa ukiangalia, utaangalia kwa mfano ukija hapa Haya, utaona huyu mtu ukija huyu mtu haya hapa kapata malipo 0.03 Ethereum. Hii hapa kapata 0.06 Ethereum, dola 11. Hizi ni za kwake, zipo kwenye wallet yake. Ukija hapa amepata 0.03. Ukiangalia utaweza kuona kwa kweli huyu mtu anakuwa ametengeneza fedha. Ukiachilia hapo, kwa mfano unaweza nikaangalia labda na sehemu nyingine, labda ukiangalia hii. Haya, ukija hapa huyu mtu, hizi ni wallet ambazo mtu anakuwa amejitengenezea, ambazo mtu anakuwa amejitengenezea mwenyewe. Ngoja niangalie sasa. Yes. Kwa nini inachelewa? Naona pena stop kushare, ngoja nione. Ehe, kwa hiyo hapa ukiangalia huyu mtu katika hii wallet yake amepata 0.06 amepata. Kwa hiyo kama ikiwa ni naona hapa inagoma kushow, kwa hiyo basi haina shida, ina maana hata saa nyingine pia ngoja nione kama kuna namna yoyote ya kuweza kuonyesha hiki kitu ili kiweze kufanyika. Basi ni kama tu inakuwa kama imestuck, lakini ni kwamba watu wanatengeneza fedha, watu wanakuwa wanapata fedha mbalimbali ambazo kimsingi zinaweza zikamsaidia mtu katika maisha yake kulingana na hesabu ambazo nimekuonyesha. Mtu unaweza ukawa na ukafungua akaunti nyingi, na ukishafungua akaunti nyingi na zile akaunti ukazitumia mwenyewe kwa ajili ya wewe kusaidia jamii yako, kwa sababu hii ni teknolojia, kwa sababu hii ni dunia imebadilika. Basi kwa kusema hayo, mi naomba tu niishie hapo. Ni lengo la kushare hii video ni kuweza kutoa elimu kwa kitu kinachoendelea duniani. Mimi nimekuwa nikifanya research sana, nimekuwa nikifuatilia teknolojia na nikaona kweli jamii zinateseka sana. Jamii zinakuwa zinapata shida kubwa sana. Kwa hiyo sasa wanaweza wakatumia mifumo mbalimbali kuweza kufaidika. Kwa hiyo hiyo ni elimu kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo wewe ukipenda unaweza ukaifanyia utafiti, na usipopenda basi unaweza ukaacha tu yakapita. Na lakini dunia imebadilika sasa hivi. Watu wanakaa nyumbani, wanatengeneza fedha online, katika vitu ambavyo ni genuine. Kwa hiyo lakini pia kuwa makini, fanya research yako ya kutosha, usije ukaenda ukadanganyika, usije ukapoteza fedha zako. Inabidi ujue kuna makampuni ya watu ambao wanajifanya ni smart contract, lakini unaweza ukaenda ukaingia katika Etherscan ukaweza kuangalia hicho kitu. Kuna watu sasa hivi teknolojia inaonyesha kitu ambacho ni scam, kitu ambacho sio scam, unaweza ukaona, lakini fanya research yako ya kutosha ili uweze ukawa na elimu ya kutosha. Kwa hiyo kitu cha msingi ni elimu. Basi nawatakia siku njema na Mungu awabariki sana. Utakavyokuwa unapata maswali, basi unaweza ukaenda ukafanya research au ukafuatilia video nyingine ambayo nitaweza kutoa katika mada mbalimbali sana zinazohusu jamii, zinazohusu teknolojia na elimu mbalimbali kwa ajili ya faida zetu. Basi asanteni sana kwa kunisikiliza na kuangalia video yangu.